Kucha ni majira ya saa 9 haya, masaa mawili tunasema yamesalia kuelekea mchezo wa dabi watoto wa Kariakoo mtaani leo, Simba Sports Club akimkaribisha Young Africa. Kama unavyoona mabasi tayari yameshakwisha kuingia ndani. Niko na Mwarabu mweusi hapa, shabiki wa Simba kindakindaki. Nitaenda kupiga naye story mbili tatu, atuambie yeye hamasa yake ni ipi kuelekea mchezo huo leo. Mwarabu, mambo?
Naam, safi.
Mwarabu mweusi, nimalizie nikisema Mwarabu sijui akasema mbona mweusi.
Ya ni kweli.
Vipi lakini mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema lakini.
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tumefika, alhamdulillah.
Kabla ya yote nikupe hongera ya kukaa pale kileleni na unaongoza ligi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaongoza, tupo juu, tunaongoza ligi na unaiona hii mechi ya leo. Hii mechi ya leo tunaitaka udi na uvumba kwamba leo mechi tukishashinda basi hamna tena kutuzuia. Na sisi leo tunakuja uwanjani tunaondoka na pointi 3, magoli 2. Sisi Yanga leo tunaiona kama, unajua sisi leo tunakuja kucheza kama tunakuja kucheza na EF. Leo tunakuja kucheza kama na EF.
Umecheza na EF tena?
Tunacheza na EF. So Yanga.
Lakini
Tunacheza na EF. Yaani Yanga sasa na EF.
kwa nini EF?
Na EF si ndo mbabe wake.
Kwa nini EF?
Mimi ukiniambia leo kama tunakuja kucheza dabi, mimi kwangu sio dabi.
Ndio.
Yaani leo mimi nakuja kucheza sasa kama nacheza na EF.
Ndio.
Mimi ukiniambia dabi yangu, ukiniuliza dabi yangu nitakutajia timu gani dabi yangu. Na hata kikaa naumiza kichwa.
Mwarabu, nikukatishe hapo leo.
Ndio.
Leo ni dabi ya watoto wa Kariakoo.
Na
Kwa maana ya Simba Sports Club na Young Africa.
ndio.
Tayari tunaona mmeshakwisha kuadia mashabiki hapo uwanjani. Dabi kwa mwaka huu tunasema mchezo wa kwanza ndio mmekutana. Unafikiri mpaka sasa hizi una asilimia za kushinda dabi hii?
Na asilimia 100 na yani na asilimia 100 kwa 100, 100, 100 kwa 100.
Kwa 100. Ndio.
Kwa na asilimia hiyo 100 kwa 100 naondoka leo pointi 3, magoli 2. Na goli la kwanza kabisa leo anashinda Baleke. Goli la pili atashinda mgeni wetu rasmi Kibu D. Yeah.
Lakini mvua imenyesha tena hii.
Hii mvua kuna mtu nilitoka kuongea naye tena jana tu. Nilimwambia hii mvua inanyesha kutokana na washatutangazia kutakuwa na mvua ipo. Lakini ile mvua ilikuwa ishakata. Nikamwambia kesho mvua itanyesha asubuhi. Mvua itanyesha na itakata saa 7. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kesho lazima mvua itanyesha. Na kweli asubuhi kanipigia simu. Kaniambia utabiri wako nimeuelewa. Nikamwambia na mvua imeshaisha, mimi naondoka zangu naenda.
Sio ilianza tangu muda hii.
Hapana, asubuhi tu mvua imenyesha. Kwa hiyo mvua imeanza kunyesha saa 2. Kwa hiyo nilimwambia kwamba mvua itanyesha na ikishakata mimi nitaelekea uwanjani. Na kweli asubuhi tu mimi nikaja huku uwanjani. Kwa hiyo leo mechi tunaitaka udi na uvumba. Kwa hiyo mwana Simba yoyote aliyokuja leo hapa uwanjani, amekuja kwanza ana furaha, ana pressure, anajua kwamba mimi nakuja leo naondoka magoli 2 na pointi 3. Kwa hiyo leo ushindi upo bila shaka yoyote na hakuna mtu atatuzuia. Hii mechi ya leo tukishashinda basi haina shaka yoyote. Na leo mwandishi wa habari, game ikiisha naomba nitafute Kibu D, nitampa zawadi yake.
Kwa hiyo leo tena naenda kukiwasha na wakanda.
Anawakana na zawadi yake ipo, nitampatia Kibu D. Yeah.
Lakini mchezo huu mnapokutana watani wa jadi unakuwa mgumu sana.
Washazoea na watu washakalili kwamba wanasema kwamba raundi ya kwanza ni bila bila sare bila kufungana. Hii ndio itakuwa mara ya kwanza 2023 leo Jumapili tarehe 5 na mkanda pa goli 2. Raundi ya kwanza hii leo Jumapili tarehe 5 leo na mkanda goli 2 ni raundi ya pili.
Matokeo ya mwisho mliyopata Simba Sports Club ndio yanawafanya mjiamini kuelekea mchezo huu leo au vipi?
Yaani Simba nayoelewa kwa kocha wangu. Huyu kocha toka amekuja mchia amefungwa na nani?
Hajafungwa bado.
Hajafungwa na bado atazidi kuendelea.
Kweli?
Yeah, mpaka ataondoka nchi hii. Hawezi kufungwa na mtu yoyote.
Au karibia mnaanza nanyi kuhesabu unbeaten.
Sisi hatuhesabu. Tuko kama tunataka kuhesabu basi tungehesabu toka ule msimu ulioisha, toka amekuja hapa. Sisi hatuhesabu hizo. Yeah.
Kwa hiyo una lipi la kuambia leo watani?
Watani wakae tu kwamba leo tunawakanda, biashara inaendelea.
Mwarabu atakutafuta.
Atanitafuta na huyu ndugu yangu, ni rafiki yangu na ni ndugu yangu, na tunakutana sehemu mbalimbali na tunajadiliana mambo mengi sana.
Kwa hiyo leo goli 3 kama ulivyosema.
Goli 2, pointi 3.
Pointi 3 goli 2.
Goli 2.
Na Kibu Denis leo tena anaendelea kukanda.
Anawaliza tena kwa mara ya pili. Vile vile goli la nani, goli la pili. Ndio anakuja kumaliza shughuli yeye.
Wewe.
Yeah. Na hata ukinipangia leo kikosi naweza nikakupangia.
Tupangie basi.
Leo namba 1 Ali Salim.
Sio Ayubu.
Umeelewa? Ali Salim. Namba 4 unamjua mwenyewe pale, 4 na 5 Che Malone Na Enonga. Leo namba 2 naomba angesubiri Shomi angeingia kipindi cha pili, angekaa Mwenda. Ningekuwa kama mimi kocha leo kikosi ninachokipanga. Namba 3 ni Shabalala. Pale katikati angenipangia Fili pamoja na Ngoma. Kule mbele Chama angesubiri. Angempanga Saido.
Kwa hiyo Chama atokee leo sabu.
Angetoka hesabu, yani kwamba ningekuwa mimi kocha, angetoka hesabu, angempanga Baleke pamoja na Saido. Konde Boy angeanza. Umeelewa hapo eh? Kipindi cha pili ndo wao ndo angeingia. Sababu Kibu kwa mtazamo wangu nilivyomwangalia ningekuwa kama mimi ndo kocha wa Simba. Yaani kwa kila siku mimi naondoka na ushindi.
Nani kocha wa Simba?
Ningekuwa kama mimi kocha wa Simba. Yaani mimi ningekuwa kama kocha wa Simba.
Kila siku unaondoka na ushindi.
Kila siku ningekuwa naondoka na ushindi.
Sio kazi ndogo hiyo.
Yaani nakwambiaje ningekuwa kocha. Yaani ningekuwa kama mimi kocha. Basi mimi sijui nilichelewa wapi, ningejua ningeenda kusomea ukocha.
Pengine leo mpaka sasa hivi kikosi sijui unadhani umekiona. Mnaenda kumkosa Aishi Manula.
Yaani nilikuwa najua mimi hawezi kuingia Aishi Manula sababu katoka majeruhi, afu mpange leo mechi tafu hii na ameshatoka kwenye majeruhi. Wana Simba sisi kocha Robertinho angetueleza vipi?
Kwa hiyo leo mechi ya leo uhakika mkiwa na kocha pale nani golikipa Ali Salim.
Zile goli mbili alikaa yeye pale golini. Alikaa yeye. Tena ile mechi nilisema kama hivyo watu wakifika masiala. Nilisema hii mechi tunakuja uwanjani sasa kama nakuja kucheza na Namungo. Naondoka na pointi 3 magoli 2.
Lakini mtani leo atakuwa amekupania leo, anatafuta pointi 3 alizopoteza.
Leo tena ndo sasa umeelewa hapo. Uko anavipaniki na mimi ndo namtaka hapo hapo. Huyo Aucho sikamshindwa nani Faisal Toto. Basi leo tutakuja kumuona na naona kadi nyekundu inaweza ikampata leo.
Majirani!